Msanii Harmorapa anazidi kutrend kila time inavyozidi kwenda kutokana na tukio ambalo linaendelea juu yake kuzidi kukua kila baada ya muda. Nadhani kwanza Harmorapa bwana sasa hivi ni moja kati ya mtu ambaye anaongelewa sana hapa town, tofauti kabisa na wasanii wengine ambao wapo kwenye game ya muziki kwa ujumla. Sasa ningependa kwanza nikukumbushe kitu kimoja hivi kabla hatujaendelea kusonga mbele hapa kwa picha. Unaweza ukatazama hizi picha hapa. Ya, tazama hizi picha. Ya bwana, nadhani hapo umeona picha hizo ambazo zinamuonyesha Harmorapa akiwa kwenye mapozi fulani hivi na bibia huyu ambaye anafahamika kwa jina la Hadija Ziota. Na Hadija Ziota bwana ni mwanamke ambaye alifunga ndoa na Harmorapa mwaka 2020. Nadhani wengi sana ambao tunafuatilia masuala mazima ya burudani tunafahamu kabisa kwamba Harmorapa alifunga ndoa na huyu mwanamke na alitangazia kwamba ni mke wake kabisa wa halali. Sasa mke huyu wa Harmorapa, juu ya matukio yote ambayo amekuwa akiendelea, yeye hakusikika akizungumza jambo lolote ama kujitokeza labda na kufanya kitu hadharani ili watu wajue kabisa kwamba Harmorapa yuko na mke ambaye amefunga naye ndoa kabisa. Muda wote huyu bibie bwana alikuwa kimya tu, ametulia zake na anaangalia mchezo vile ambavyo unakwenda. Lakini siku zote tunaambiwa kwamba uvumilivu huaga una mwisho, yani mtu utavumilia, lakini inapofika stage ya uvumilivu wako mwishoni mwake, basi lazima tu utaongea jambo ama utafanya kitu juu ya kile ambacho kinakuumiza. Sasa mke huyu hapa wa Harmorapa, yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare nasi clip ya video, na ni clip ambayo inamuonyesha yeye akiwa anazungumzia issue nzima ambayo inaendelea huko mitandaoni baina ya mume wake ambaye ni Harmorapa pamoja na Amber Lulu, lakini pia na jamaa yule ambaye anafahamika kwa jina la Amber Boshen ambaye ndiye baba wa mtoto wa Amber Lulu. Sasa hii video bwana ameweza kuiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia amezungumza maneno mengi sana na mazito kuhusiana na Amber Lulu pamoja na Harmorapa. Na huyu bibi bwana amezungumza kwamba yeye kama yeye alikuwa anafahamu kabisa kuwa Harmorapa ana mahusiano na Amber Lulu. Kwa hivyo yeye kama yeye ameprove kwa watu kuwa Harmorapa alikuwa kwenye mahusiano na huyu bibi ambaye ni Amber Lulu. Lakini pia kingine zaidi ambacho amekizungumza huyu bibi Hadija, anasema kwamba yeye kama yeye bwana alikuwa anafahamu kila kitu, ila alikuwa zake tu kimya kwa sababu alikuwa hataki zile bugdha bugdha nini kuanza kuhangaishana na vitu kama hivyo. Yeye alikuwa havitaki, na ndio maana muda wote akawa amekaa zake kimya tu, japokuwa alikuwa anafahamu kabisa kwamba Harmorapa ana mahusiano na Amber Lulu kwa kuwa alikuwa akiwaona mara kadhaa, lakini hakutaka kuwafuatilia ama kuwaletea fujo kwa sababu hakupenda mambo yawe hivyo. Kwa hiyo yeye kama yeye ameongea vitu vingi sana na amegusa moja kwa moja kwenye ile point ambayo wengi walikuwa wakijiuliza kuwa inakuwaje tena yeye Harmorapa mzee baba huyu bwana kusema kuwa ndiye baba wa mtoto wa Amber Lulu. Kwa hivyo Bibi Hadija hapa ametusanua kwamba kikubwa ambacho kilimfanya Harmorapa kuzungumza maneno kama yale ni kuwa yeye Harmorapa alikuwa kwenye mahusiano na Amber Lulu na sio kwamba amezungumza tu ili kutafuta kiki na nini. Ndio maana yani Harmorapa aliamua kuzungumza vile kwa sababu anajua kile ambacho anakifanya. That's why tuliweza kuona pia hata ile video fulani hivi ambayo ilitoka time zile ambazo Harmorapa alitoka kuomba msamaha kwamba yeye Harmorapa alizungumza hajawahi kuugua hata malaria na anachokizungumza anakifahamu. Kwa hivyo yeye ndiye baba halali wa mtoto wa Amber Lulu. Aliweza kuzungumza maneno haya hapa na akaitisha press, lakini mwisho wa siku bwana akaja kushikwa na polisi kwa ajili ya mahojiano. Sasa mke wa Harmorapa huyu hapa, sikiliza kile ambacho anakizungumza, lakini ninachokukumbusha tu usiondoke bila kusubscribe na kugusa alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uwe mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu pindi tu zinapowekwa, maana kila updates kali za hapa town zinaanzia hapa hapa.
Kuvumilia. Leo mume wangu amepelekwa polisi. Yaani imeniuma sana jamani. Kwa nini mnanizalilishia hivyo mume wangu? Kwa nini Amber Lulu namdhalilisha hivyo mume wangu? Kwani mimi nilikuwa sijui kama unatembea naye? Si nilikuwa najua mimi nikiwa kama mke. Imeniuma na nilikuwa na nyamaza tu. Nilikuwa nawaona mara ngapi mnatembea, lakini si nilikuwa nimenyamaza tangu zamani, mimi ninajua. Lakini hicho ulichokifanya kimeniuma sana, ni udhalilishaji kabisa kwenda kumpiga mume wangu.
Tena mbele ya waandishi wa habari, mbele ya kadamnasi, umeniuma sana. Kwani umemfanyia hivyo mume wangu? Umempiga kiasi hicho mpaka sasa hivi mmempeleka polisi. Imeniuma sana Amber Lulu, hujafanya poa kabisa. Ngoja niende tu polisi huko huko nikajue. Yaani kiukweli ni udhalilishaji sana ulichomfanyia mume wangu. Amba wewe nakuchukia kabisa.